Sakaba. Grace for dominion, grace for dominion, grace for dominion, grace for additional favor. Esha dosa kabanani, Yakula dosa kapata balaki ya gaya, ya ukapozi ya kapata. We receive grace, Lord, for elevation, grace for rising, grace, Lord God, to rise above limitation. In the mighty name of Jesus, I thank you and I give you glory. I pray this second season, as is spoken, Lord God, we shall draw the well salvation. In the mighty name of Jesus, open doors. I thank you, Lord, for abundance. I thank you, Lord God. Shaka paka dia soka pa. Yokoporia doza tabala. Yekapasi tabala. I pray, King of Glory, expansion comes our way. None of us shall be disappointed. I pray every door that is open to see open. In the mighty name of Jesus, I pray joy and salvation, joy of salvation, joy and gladness, Lord, shall be our portion. In the mighty name of Jesus. Whatever, Lord God, we expected, we shall receive from you. I pray none of the scheme of the enemy, I pray none of the agenda of the one shall materialize. I materialize every enchantment, witch and wizard. I declare light of our day. I declare light of our premises. I declare the light of God shines all over this sanctuary, all over whatever we do in our career, in our home, in our business. In the name of Jesus, no darkness can draw nigh. In the name of Jesus Christ, none of the works of evil men shall materialize. I decree and I declare, Lord, every element shall come the one to declare, to fulfill it. In the name of Jesus Christ, I thank you and I give you glory. We wrestle principality powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. We declare none shall stand. In the mighty name of Jesus. Abakania bosa katabalokatia. Yokopo kasaka paladia dosa kapa. Yakalabadodia desekete. I pray, Lord God, every service shall be great. And I thank you, Lord. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Omba kwa ajili ya conference ambayo inaanza leo kwamba itakuwa ya ushindi mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana atatumia watu wake wamama kwa njia ya ukuu kwa jina la Yesu Kristo. Ola mandedia dosa kala yakama dedia dosa ya la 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 yokopo tabala. In a mighty way, Lord. In a mighty way, Lord. In a mighty way, you shall use your servants. I pray for those beyond the way that be that by theater. The conference shall be great. It shall be mega. I pray, Lord, anoint your servants. Prepare the hearts of your people. Lord, speak to them in a mighty way. I thank you for the success. Every Lord God, Lord Jesus, I pray, Lord God, it shall walk in, Lord God, in the right path. In the name of Jesus, I glorify you and I praise your holy name. Thank you for his time. As I said, while I pray for renovation anointing, there can be power to transform, to heal, to set us, to change lives of men for the glory and honor of your name. I thank you and I bless you. Receive all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Someone say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. And I want us to make our confession, want to go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency
In all things may have an abundance for every good work.
Amen and amen. Asante, makofi kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita. Let us put our hands together. Amen. Na wewe ambao umefika, saidie kumwenzi jirani yako, weka makofi pamoja kwa ajili yake. Wewe ni shujaa, unaenda mahali, unaenda pale, hautazuilika. Amen. Asante kwa Bwana bariki, wapigie kwa makofi mazuri.
Tunaweza tukaketi neno la Bwana. The book of Mark chapter 4. Mark chapter 4. And the same day, when the evening was come, he said unto them, "Let us pass over unto the other side." And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little ships. Verse 37. And there arose a great storm of the wind, and the waves beat unto the ship, so that it was now full. And he was in the inner part of the ship, asleep on a pillow. And they awoke him and said unto him, "Master, carest thou not that we perish?" And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, "Why are you so fearful? How is it that you have no faith? How is it that you have no faith?" May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ikubalie nisome ama niseme tu Philippians chapter 4 verse 6. Maandiko inaanza kutuambia kwamba be careful for nothing. Be careful for nothing. But in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be known unto God. And the peace of God, which surpasses the understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Ndio natumia hiyo kifungu kupea ujumbe, make your request be known unto God. Wafilipi anaanza kutuambia kwa mambo yote tusibabaike ama tusisumbukie mambo lolote ama jambo lolote. Na anasema kwa hayo mambo yote msisumbuke, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba, acha mahitaji yenu yajulikane mbele za Bwana. Kwa maana mahitaji yakijulikana mbele za Bwana, Bwana ako na solution. Bwana anasema the peace of God, amani ambayo inatoka kwa Bwana italinda mioyo yetu na italinda nia zetu. Kila ambacho tunahitaji ama kila mtu anahitaji ni nia yake iwe imelindika, ni nafsi yako isiwe na wasiwasi. Watu wengi hujipata kwa sonona ama depression, sababu something has happened na ikaleta moyo wake kuwa na kusononeka. Lakini maandiko inasema inatuonya kwamba tufanye tusijisumbue kwa neno lolote. Mambo mazito yenye watu jaribu kuyabeba hawayawezi, yanawafanya waingiwe na kusononeka kwa mioyo. Na kwa hivyo ndio mtume anatuambia hapa Philippians kwamba inasema tusijisumbue, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo. Anasema make your request be known unto God. Hiyo jambo ambayo inakaa inakusumbua ama nzito, hiyo ambayo inakaa kana kwamba haujui namna ya kuiondokea, maandiko inasema kupitia kwa moyo wa shukrani, kupitia maombi, kusali na kuomba. Ukisikia hiyo kusali na kuomba, ni kuomba na shukrani ama kushukuru. Acha hayo mahitaji yajulikane kwa Bwana. Na anasema yakijulikana, anasema wakati hayo mahitaji yajulikana, the peace of God, Amani ambayo ni ya Mungu italinda moyo wako, italinda nia yako, na moyo wako na nia yako zikilindwa, nilikwambia maandiko nasema guard your heart with all diligence, kwa maana pale ndio mambo ya uzima yanatoka. Kumaanisha kwamba kama moyo wako ama nia yako iko na kasoro, haina amani, mambo mengine yote yatakuwa si mazuri. Nafsi ya mtu ama nia yake, hizo mbili zikiwa zimearidhika ama zimeathirika, atakuwa na shida hata kama kila kitu itakuwa sawa. Na mara nyingi tunakubalia tu vitu tudogo tudogo tuingie kwa nia yetu, na inatuondosha kwa the big picture ama kile ambacho ni kikubwa Mungu anahitaji. Lakini ndio maandiko hapo inatuonya, na mimi ndio nimekuja kuambia leo kwamba let your request be known unto God. Sema amen. Maandiko inatuambia kwamba in Mark chapter 4 verse 35, Yesu akaongelesha ama akawaambia tuvukeni ng'ambo ile ingine. Kwa hivyo ni safari ambao wanaanza ya majini ya kuvuka baada ya siku yote ya kuhubiri, baada ya siku yote ya kazi, baada ya kazi nyingi, jioni ikafika na akawaambia acha tuvuke tuendelee upande mwingine. Na maandiko inasema wakaanza safari, na sababu ya uchovu Yesu akaenda mahali pale ndani na akalala. Na maandiko inatuambia wakiwa wanaendelea na safari, mawimbi yakatokea, na yalipotokea yalikuwa mazito kwamba yalikuwa yanatishia kuzamisha kile chombo. Na maandiko yanatuambia hayo mawimbi yalipiga kile chombo ambacho walikuwa wanasafia, that was already filling. Sasa nataka uone kitu hapa. Najua hii translation inataka kuniletea kile nataka. Inasema kile chombo kilikuwa kimeanza kuingia maji, it was already filling. Na mtu mmoja akasema kile ambacho huzamisha chombo si ile maji iko nje, ni ile ambayo inaingia ndani. Sasa ndio hapo tunaambiwa it was already filling, ilianza kujaa, kuingia maji. Kwa hivyo mawimbi yaweza kuwa mengi, lakini unless hiyo nini hicho chombo kianguke upside down ama kiegemee mpaka maji yaanze kuingia, si rahisi kuzama. Lakini kama maji yataingia ndani, kile chombo kitaanza kuzama. Sasa acha nikuonyeshe jambo. Hicho chombo, acha nitumie nikwambie jambo. Yale mambo ambayo unakubalia yaingie kwa moyo wako, ndio maandiko yanasema let your request be known unto God. Tukikubalia hasira ingie kwa mioyo yetu, ukikubalia mshale uingie kwa moyo wako, huo ndio unakuwa wa kukuumiza na kukufanya usiende mbele. Tukikubalia mambo ambayo ni yale tunaona ambayo hatuna uwezo wa kuyatatua yaingie kwa mioyo yetu, yanakuwa ndio mambo ya kusababisha tuanze kuzama. Lakini angalia, maandiko yanasema mawimbi yakainuka. Kila mara ukisikia mawimbi yameinuka, mawimbi yatainuka kwa maisha, mawimbi yatainuka kwa kazi, mawimbi yatainuka mahali popote huko. Lakini maandiko inatuonya kwamba usikubali haya mawimbi yaingie kwa moyo wako. Usikubali mawimbi yafikie kiwango cha kuathiri imani yako. Maandiko yanatuambia wakati mawimbi yaliinuka na yakawa yana chombo kiko karibu kuzama, wale wapendwa wakamwendea Yesu wakamwambia Bwana, wakamwamsha alikuwa amelala, wakamwambia haujali kwamba tuangamia? Je, si kitu kwako kwa tuangamia? Na maandiko yanatuambia, acha nikuonyeshe jambo, hawa watu walikuwa ni wavuvi, wengi wao. Okay, sasa nianze vizuri. Yesu akiwaita the disciples Peter, Petro, James, John, na wale wengine na wengine. Unakumbuka Petro aliposema naenda kuvua, wale wengine wote walimwambia tunaenda na wewe. Kwa hivyo originally kuna wale ambao walikuwa ni wavuvi. Hawa wapendwa walikuwa wanajua safari ya baharini, na kwa hivyo wakati ambapo mawimbi yalianza hawakushtuka.
Walikuwa wanajua hiyo ni normal, lakini wakati mambo yaliendelea kuzidi, ndio walimwendea Yesu, wakajua hii si ile ambayo tumejua ya kawaida, hii imeanza kupita viwango. Maandiko yanasema wakamwamsha, wakamwambia, "Don't you care that we perish?" Maandiko yanasema Yesu akaamuka, na alipoamuka alifanya jambo. He said a word, "Peace, be still." When he arose, he rebuked the wind and said to the sea. Akaongelesha bahari, akaiambia kuwa na utulivu, ama peace be still. Akaikemea bahari, Swahili yasemaje? Na maandiko inasema the wind ceased and there was a great calm. Ule upepo ukanyamaza na kukawa na shwari kuu. Akasema na upepo akauambia bahari, nyamaza, utulie. Akaambia bahari, nyamaza, utulie. Maandiko inasema kukawa shwari kuu. Alafu akauliza swali, akawaambia, mbona mmekuwa na uoga? Hamuna imani bado? Akauliza, kwa nini mmeogopa? Ama mbona mmekuwa na uoga? Hamuna imani. Kwa hivyo nakwambia imani ile ambayo tunajua ni ngao, ni ngao ya kukulinda hata na mawimbi, ni ngao ya kukulinda na kile adui anakusudia, ni ngao. Kwa imani unaweza ukasimamisha bahari, unaweza ukasimamisha mawimbi, unaweza ukaamrisha mambo yatulie kama uko na imani. Nakumbuka imani si moyo, ni kile ambacho unataka, unaamini, then unakisema, na ukikisema kinatimia. Kwa hivyo wakati Yesu ameamuka, ameona ni nini ambacho kinahitajika, ni bahari itulie, na akaiongelesha ichukue mwelekeo ambao inafaa kuchukua. Maandiko inasema kukawa shwari kuu, na akauliza, mbona mmeogopa? Uoga ukiingia, imani huondoka, haziwezi zikaa mahali pamoja zote. Ndio nikakwambia wakati Gideoni alikuwa anapigana vita ashinde, Mungu alimwambia hivyo hivyo, usiogope, ambia wote ambao wanaoga warudi nyumbani, kwa maana wale ambao wanaingiwa na woga, Bwana hawezi akafanya kazi na wao. Na kama nasoma Deuteronomy ikanichallenge pia, nikaona Musa anawaambia watu maneno ya mwisho, na anawaambia wale watu ambao watakuwa na woga mkienda vitani wasiende. Wakati anapeana wale ambao hawafai kwenda kwa vita, alipea mtu yeyote ambaye atakuwa na woga. Kwa nini? Sababu atasababisha wengine waingiwe na woga. Woga unaambukizana wapendwa, na imani pia inaweza ambukizana. You can grasp it. Kwa hiyo Yesu akauliza, mbona mmekuwa na woga? Hamuna imani bado? Kwa hivyo inatuonya kwamba unahitaji uwe na imani kuu, unahitaji uwe na imani ya kuongelesha mawimbi, unahitaji uwe na imani cha chochote ambacho unaomba. Ujue kwa hii safari na kwa hii maisha mawimbi yatatokea, lakini hii ilitokea ili kupe ufunguo kujua jinsi ya kufanya wakati yameinuka. Unayaongelesha, unaiambia bahari tulia, unaongelesha mawimbi, unaambia hayana nafasi na yanatulia. Ukiwa na imani, usipungukiwe na imani mpendwa. Na angalia hapa, nataka nikuonyeshe mambo mawili. Prayer and faith, ama maombi na imani huwa zinaenda pamoja, haziachani. Na kama utahitaji kuwa na imani, then you pray, you pray in faith. Huko kuomba ndio tunasema making your request be known unto God, kusababisha ama kufanya hoja zako zijulikane mbele za Bwana kupitia kwa moyo wa kushukuru. Hata kama inakaa hoja zako zinakaa nzito, ni nzito kwako, si nzito kwa Bwana. Sema amen.
Mambo mengi yanaweza kuwa ni magumu kwako, lakini kwa Bwana si magumu. Maandiko yanasema hii hali ambayo ilikuwa ni nzito kwa wapendwa, hii hali ambayo ilikuwa hawana suluhisho, wakamwendea Bwana. They presented their case. Wakamwambia, don't you care we perish? Wakamwambia kwa lugha nyingine, tusaidie, tunahitaji msaada. Hapa ni kuangamia, tunaangamia. Na maandiko yanasema Yesu alipoamuka. Sikia, unaweza ukapitia mambo mazito ukiwa na Bwana ndani yako, lakini kuna kitu inahitajika umwambie. Kuna kitu inahitajika umwambie Bwana, angalia hali yangu iko hivi. Ya kwamba umeokoka, si kila kitu itafanyika automatic. Mengine utamlingana Bwana kwa bidii, utamuita kwa bidii, utaomba mpaka uone akitenda. Sasa nikwambie, hatutaomba maombi kidogo hata ijapokea jibu na inakaa tu pale pale. Mungu anahitaji we grow in levels, in realms. Sasa nikwambie jambo moja, nini kanisa ya Nyali West, wale watu nasikia wanapata majibu mazito mazito, huwa atokee tu ameomba na Mungu akajibu. Wengi huomba zaidi masaa na masaa na masaa, wengine hufunga days, even weeks, even months. Wengine ukesha many days, na unasikia wako na mind blowing testimonies. Lakini kanisa inataka yakuje leo ameomba, Mungu amempea ulimwengu. Maandiko inatuambia Eliya alikuwa ni mtu wa tabia kama yetu na aliomba mvua ikunyesha. Tukisikia hivyo tunaona kama vile tu alisimama akasema kama Bwana aishivyo hakutakuwa na ikatendeka. It is true. Lakini kabla hajasema hiyo kuna statement anasema before whom I stand, anakuambia alikuwa ametoka mahali, alikuwa ameomba zaidi kabla aseme hivyo na itendeke. Na Yakobo anatuonyesha kwamba aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. In fact, Yakobo anatupea tafsiri nzuri, chapter 5 verse 17. Anatuambia aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na baada ya miaka 3.5 maandiko yanasema akaomba tena kwa bidii ndio ikanyesha. Na angalia, anamwambia Ahab, enda ule na kunywa, kwa maana mvua itakuja. Na akaenda kuomba. Akaenda kuomba akiwa ameenda na imani, lakini ile maombi haikujibiwa kwa haraka. No wonder unasikia alitumana mara 7. Hiyo mara 7 alikuwa anaomba, si mara moja tu amefika na ikajibiwa. Na hivyo hiyo bidii ndio nakushawishi wakati umeomba kwa bidii, as you pray earnestly, kuna viwango unainuka na unainuka. Na hasa nikwambie jambo, hakuna dustbin ya maombi. Maombi yote unaomba inajibiwa. Amen. Usikate tamaa haraka, na pia usiombe tu kile kidogo. Kila wakati endeavor to pray even more kuliko vile uliomba jana. Kila majira jitahidi uombe zaidi kuliko vile uliomba mwaka jana, sababu hicho kiwango cha kuinua kwa maombi ndicho kitakufanya ukuwe tofauti. Sema amen. Sema amen. Maandiko inasema wakamwambia, don't you care we perish? Na Yesu akainuka akauliza, imani yenu wapi? Mbona mmeogopa? Hamuna imani? Na akakemea upepo, akakemea bahari, na bahari ikatulia. Naweza kuambia hivi, Bwana ako na majibu yote. Hata yale bahari yanakaa kama bahari kubwa, hata yale ambayo yanakaa mawimbi ambayo haujui jinsi ya kuyaondokea, bado kuna namna ya kuondoka pale. Kile unahitaji ni kuiomba mbele za Bwana kwa imani na kwa bidii, na utaona majibu yake. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, napeana hoja zangu mbele zako. Sema kila bahari, kila mawimbi ambayo yako mbele zangu, Acha yakatulie kwa jina la Yesu Kristo. Na haya majira ya pili ya mwaka Bwana, ukanitendee moyo wangu na nia yangu zikajae imani yako na amani yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Ningependa chukua sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Kama walipa na M-Pesa 99 1070, account ni 2A Nyali West. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, bariki watu wako, panua mipaka yao. Nimekuomba Bwana kwa hii nyumba ukatubariki, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Naomba Bwana kutoka hapa kwa kutana na kila onja na kila anja. Naomba kwa jina la Yesu Kristo amani yako ikawe juu ya kila mmoja, pasiwe mmoja atasononeka Bwana. Kila mambo ambayo amekuwa kama mawimbi, acha yakaishe na tukaone amani kuu na utulivu, shwari kuu kwa maisha ya kila mmoja na kwa nafsi ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana naye Bwana akubariki.